Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, Mr Beneficial pale Bwana Mjeshi. Nakuaje Beneficial?
Mzuka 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 baba la baba Dingila hii.
Kiroho kabisa.
Ni huyo mimi sasa Dingila baba la baba Dingila ipambana hela yote haikatai haikatoksi.
Nice. Mr. Bwana Mjeshi, mambo vipi mzee?
Bwana ni good kabisa.
Comments zinakuwa nyingi, wanasema unakuwa mzuri sasa hivi.
Mashallah.
Noma sana. By the way, chemistry hapa imekuwa ni bonge moja la chemistry, na sasa hivi mtu akifungua Instagram lazima apite katika page either ya Bwana Mjeshi au ya Mr Beneficial hapa. Ni bonge moja la issue. Kuna sehemu labda inatokeaga mnagombana, true say kwenye real life. Nani sijui naanza naye hapa.
Yoyote tu. Si ni binadamu unajua, ila kikubwa ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu hatujawahi kuishi katika magombano ama majibizano ambayo.
Mna kitu ambayo mimi sijaimwambia. Kwa hiyo kila kitu namwambiaga.
Okay.
Yani huwezi ukakaa na kitu bablai. Unakufa.
Na ni issue gani ishai kutokea ukamwambia straight kwamba yo bro, ambao unaikumbuka tunaweza tukaishare?
Kuvaa ndo shida yani. Yajua kuchagua nguo yani. Kwa hiyo hapo ndo fasi ya duasi na mzingo wake.
Hebu Musa, naomba nisaidie. Comments zinakuwa nyingi kwamba hajui kuvaa.
Sio kwamba hajui, yani yeye ndo fashion yake. Unajua kupendeza ni moyo wako.
Baba nani Bwana Mjeshi, hujui kuvaa?
Bwana, hebu niangalie, mimi sijapendeza bwana. Sio nataka kifaza kabisa hizi.
Unataka avaaje? Unataka avaaje?
Nani huyu? Hamna, si bado makodi hajayajua, vitu makubwa manene makubwa. Uone sasa hivi kama yeye sasa hivi anatinga mabuti manene. Tuko uvae kichuga. Eleweke.
Simple but classy. Nice. By the way, nilipiga story na wewe ukaniambia madem siku hizi wanakukataa sana kwa sababu unaonekana kama mkorofi. Sasa hivi comments zimekuwa kwamba unakuwa mzuri. Wapo ambao wanakufuata?
Bwana, hiyo comment ya mzuri ndio umeanza wewe ndugu yangu. Mbona nifanyia hivyo? Bado bwana. Nafikiri kwa sababu umeona leo wewe na kesho kutwa hivi wengine wataanza kuona.
Maanake tangu tumefanya interview hivi Musa, ilikuwa tunazindua trailer, tunataja premiere ya movie ya Sema, mpaka leo mzee uko single tu.
Baba, kwa na mtu so, ni kipaji. Yeah.
Padri yangu vipi na wewe? Upadri ndo bado tunaendelea nao?
Unataka kujua nini?
Nataka nijue kama uko kwenye mahusiano ni gani.
Ili isaidie nini?
Sasa tunajua ndugu zako hapa.
Mimi sina kitu aina yoyote inayoendelea.
Hao wanawake ambao huwa mnawakataa kwenye interview hawa.
Sio kama unamkataa ili iweje? Sikatai mimi mtu. Maisha yanaendelea hivyo hivyo. Hamnaga shida.
Kwa hiyo wewe ikitokea labda ndo zile hamu za kuwa na mpenzi zinakutokea, una solve vipi sasa?
Sasa hizo si mambo ambazo lazima ujiongeze babla hapo. Hapo unajijumlisha tu, unaelewa nafanyaga nini.
Mimi sijui sasa, share na mimi.
Mishemishe tu hapa town, si unajua? Ila haiwezi ikawa kwamba ni kogo tu hivi alone. Hiyo itakuwa ni uongo.
Mara ya mwisho umejichua ilikuwa ni lini?
Kujichua, nilivyovunjika mguu hapa.
Acha na hizo bwana.
Yeah, kweli.
Ile tuna masturbate.
Nilivunjika mguu hapa na nini? Kubeti?
Masturbation.
Mimi si beti.
Masturbation. Masturbation.
Masturbation. Masturbation inamaanisha punyeto.
Haina haja.
Punyeto au ni aina ya chakula. Jamaa akili zake. Actually mimi ni mtoto wa kiume, unajua sijafanya hiyo kitu toka miaka kama 10 nyuma huko. Kwa hiyo niko strong, niko strong brother. Niko strong, niko vizuri.
Hapa kuna Wema Sepetu, pale kuna Hamisa Mobetto, hapa kuna Zari the Boss Lady. Tanasha tumweke, a. Lakini unatakiwa kuwa na mwanamke mmoja kwa siku moja. Unamchagua nani hapo? Yaani one night stand. Unaenda kwa nani hapo?
Kuna nani, kuna chali yangu mmoja ikogo pale Ngarenaro hivi. Waga ndo kila siku nakutanaga naye chali yangu. Namkubali kinyama huyo chali. Yaani hauwezi amini.
Ambaye ni nani huyo?
Ni chali yangu huyo ambaye huwezi amini mpaka sasa hivi hata alinipaga manauli nikajaga huku ni aje darasa lade.
Yaani ndo utakayemchagua sasa kati ya hao watatu.
Achana na hao machali ambao wanakujaga huku hivi wanasimama kwenye mataa. Achana na mataa ya magari chali yangu. Kuna watu wengine kama watu wako nyumi kinyama chali yangu.
Kama unanikataa hivi.
Hamna chali yangu mimi nakukubali kinyama, usinajua naelewa, yani hapo wenyewe unaweza ukanitoa liteni hapo.
Sawa, anyways, tumetalk Joke sana, let's talk about serious thing kidogo. Mna tease sana kuhusiana na Tena, and of course nyinyi mtakuwa miongoni mwa cast ambazo zitakuwepo hapo. Sijui mtakuwa mna act nini na sijui Tena itakuwa nini, lakini na hope itakuwa the bonge moja ya movie. Let's talk about it. Mmepokeaje, mmejipangaje tukianzia na Bwana Mjeshi, alafu pia Mr Beneficial unaonekana unafanya sana zile movies za, I mean, unafanya sana comedy za Kiarusha na comedy ni nyingi zaidi hatujawahi kuona kwenye serious. Sema ulikuwa kidogo sana. Sijui pia utakuwa umejipangaje, nikianza na Bwana Mjeshi.
Ya, tukirudi kwenye serious business ambayo kuhusiana na film, tumeanza kutease tena na uongozi ulifanya announcement kwa main character kama watatu hivi, akiwemo Mr Beneficial, Miss Tanzania na mimi mwenyewe. Na jana tarehe 2 tulikuwa na audition kwa ajili ya wale support character ambao watashiriki kwenye movie ya Tena. Umeona? Kwa hiyo Tena ni movie fulani hivi kubwa sana, amazing action, science fi au bana ma science fiction humo ndani, mimi ni crime au sio bana. Kwa hiyo ni movie fulani hivi itakuwa kubwa sana, unajua. Yaani kama haijawahi kutokea yani Tanzania, kwa sababu sisi wenyewe ndio tunaenda science fiction.
Umesema kuna science nini? Science fi.
Science fiction.
Hiyo ni yako. Sema kweli hiyo. Tumemuelewa.
Yeah, amenielewa.
Tunabidi tumuelewa.
Sci-fi ni sci-fi ambayo ni science na vitu vya.
Sawa. Sawa. Sawa.
Yes.
Sawa, huku ndani umejipangaje mazee? Tumekuzoea kwenye comedy sana.
Kitu kikubwa ambacho watu ambacho wanatakiwa kukifahamu pia ni kwamba I'm an actor. Unajua, na ukishakuwa actor hiyo itakuwa kitu chako kikubwa unachotakiwa ukifanye ni kusikiliza director wa movie anataka kitu gani. Kwa hivyo at the end of the day mimi binafsi ninajipanga katika asilimia kubwa kwanza kumsikiliza director kitu ambacho anahitaji, kwa sababu yeye anajua input na output yake anayohitaji. Kwa hiyo kujipanga kwangu kukubwa sana ni kwenye kuhakikisha kwamba kwenye Tena movie watu wanaona upande wa pili wa shilingi kwamba I'm an actor tu. Kwa hivyo baba na baba Dingila huyo mimi nakwenda kupambana hela wote. Watu wasubiri hiyo movie babla, yani mimi hata siwezi kukuhadisia yani ukaelewa kiurahisi. Mpaka uone. Yani kabla hata hujaona watu kwenye hiyo trailer ya hiyo movie tunaenda kuitoa, utakuwa ushaelewa movie ikoje.
Anyway, ukikutana na the president sasa hivi una nini cha kumwambia? Maneno nataka tuongee vitu labda vitano vinne. Wewe unaniambia viwili na yeye ananiambia viwili, alafu nitaongea na the boss pia ataniambia kimoja. Wewe ukikutana na president unatamani kumwambia nini?
Mimi nikikutana na president, jambo la kubwa la kwanza nitazungumzia kuhusu sehemu yetu ya sanaa, upande wetu wa sanaa, yani sanaa kama sanaa Tanzania. Jambo kubwa la kwanza ni kuhakikisha system nzima, yani hili system lote hili lizima la wasanii au sanaa linafanyiwa research vizuri. Linafanyiwa research vizuri na wataalamu, sio watu tu. Wanafanya research, wana come out with the challenges, lakini pia wana come out with solutions. Wanafanya survey kwa sababu kuna sekta nyingi za serikali wanafanyaga ma research sana. Ushanielewa, watu matatizo ya maji, sijui kumetokea janga la kitaifa, sijui kuna ugonjwa umeingia, kuna nini. Wanatuma wataalamu wanafanya research kuangalia kuna shida gani. Waki come up with a good research, wanajua kabisa sasa sanaa yetu sasa hivi iko updated, na hii ni karne ya 21 ambayo watu sasa hivi wanatumia mtandao unateka sana dunia. Tufanye nini kwa ajili ya hao wasanii ambao wako sasa hivi na ni muda wao wa kwa wao kufanikiwa. Kwa hivyo mimi nilikuwa nawaza kuongea naye kuhusu the whole system ya sanaa Tanzania kwamba ifanyiwe mabadiliko makubwa sana ambayo yako updated, yani yatufanye wasanii iwe ya kileo, sio ya kizamani, kwa sababu tukitembelea sehemu nyingi za kiserikali bado zina system za zamani. System zao sio bado, tunataka tuwe updated. Yani ukienda pale unaweza kukutana na mtu ambaye akakuelekeza vitu digitally. Unataka kusajili kitu chako COSOTA, unaingia online unajisajili kitu chako unakuwa nacho, labda unaweza tu kufuata form. You have anything to do cha kiserikali kwa msanii, tuwe very updated, itatusaidia sisi kufanya kitu kikubwa. Lakini pia tunahitaji platforms nyingi za movie kuuza kazi zetu. Hata hizi comedy zetu pengine tungekuwa tunaziuza, watu wasingekuwa tu wanaangalia bure Instagram. Tungekuwa tuna sehemu nzuri, tungekuwa tuna platform nzuri ya msanii kuingiza kipato, hata kama ni 200 300, lakini kwa watu kama 100,000 kwa siku moja unapata hela nzuri. So ni kuwafanya wasanii wawe na value. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa ambacho tutataka kukizungumza, kwamba the whole system ambayo iko iwe updated, iwe ya kisasa kuendana na wasanii wa sasa hivi, kuendana na dunia inavyoenda.
Pap pap.
Anageuka president huyo hapa uso kwa uso, unatamani kumwambia nini? Yaani ukikutana naye the president.
Wakati anageuka kuwa president, mimi nitakuwa waziri mkuu.
Haya, inamaanisha ukikutana na Rais John Pombe Magufuli.
Maguise. Bwana, mimi nikikutana na Mheshimiwa Rais, kikubwa kama alivyosema Charia hapa, sitaki kumuiga, lakini ni vitu ambavyo kweli tunakaa vinatusikitisha sana. Unajua, nchi za wenzetu tumeona serikali wanatoa support sana kwa wasanii wao, kwa sababu huku kuna pato kubwa sana linapata, wanafikaje na kuuza movie. Kwa hiyo natamani sana Tanzania iwe hivyo.
Point sana. Chochote ambacho mnatamani kuniambia na sijawauliza, ambacho mnatamani kushare na watu.
Kitu kikubwa tu ambacho watu wanatakiwa wakijue na hujatuuliza ni kwamba hapa fasi ya Dwasi tumetimba na uchalia hapa hivi. Ochali ile langu vipi?
Ila ya nini baba?
Si ile hela nilikupa chali yangu.
Nimehifadhi.
Nigee basi ile langu hapa.
Sasa ile si nimehifadhi kule kwenye nani?
Umehifadhije chali yangu? Mimi tangia mwaka jana mimi nakudai ile Jax hujanitoa se.
Basi tu.
Basi lete hii simu.
Sawa.
Chapu hiyo ndio hiyo kitu hujatuuliza.
Sasa nikawa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.